Tumepitia mabadiliko mengi tangu mwaka 1994, kipindi hicho tunaitwa Mobitel, ikaja mwaka 2004 tukaanza kuitwa Buzz, then
Buzz ni bomba.
Unakumbuka mzee wangu? Hatari.
tukatoka hapo tukaja mwaka 2006. Najua wengi wetu tulikuwa shule.
Sure.
Tukaitwa Tigo. Lakini tarehe 26 mwezi huu wa 11 2024 rasmi sasa ni sisi ni Yas.
Okay.
Yas ni neno zuri sana.
Yeah.
Tunalitumia kila siku Yas, ujue.
Ah.
Ukiulizwa kitu ukiwa unakubali unasema yes, yes, yes.
Nasema yes.
Yeah.
Kwa hiyo maana halisi ya Yas ni Yas.
Maana halisi ya Yas ni Yas.
Maana halisi ya Yas ni Yas. Yes.
Imekaa mahala pake hapa.
Mahala pake kaka. Sisi tunakubaliana ubora ambao unapatikana.
Aha.
Na zamani tulikuwa tunasema love it, leave it au live it, love it. Saizi tunasema it's our time. Yani ni muda
Yeah.
Ni wakati wetu.
wetu. Yeah. Yes, it's our time.
Okay.
Kuna watu wanasema zile generation Z, sasa huu ndo wakati wetu,
Yes, ni muda wetu.
Gen Z.
Yes.
ubunifu nini, makorokoro.
Kabisa. Sababu ambazo zimetupelekea kuingia mabadiliko ya
Ndio.
Okay.
chapa. Kwanza kabisa nipende kuwajulisha umma kwamba hii ni Pan African brand.
Okay.
Nikiwa nasema Pan African brand namaanisha kwamba ni brand ambayo sasa inatumika Afrika nzima, kwa maana kwamba makampuni yote ambayo yako chini ya
Okay.
Tutarejea baki hapo hapo.
Axian, yote ambayo yako chini ya Axian Group Company, kwa sasa yote yanatumia hii nembo ya Yas na rangi ni zile zile. Kwa hiyo unaweza ukaenda Togo ukashangaa unakutana na Yas.
Okay.
Ukaenda Morocco, Cameroon, ukaenda Madagascar ukashangaa unakutana na Yas. Kwa hiyo Yas utaiona karibuni kila taifa la Afrika kwa sababu tuna mpango wa kuenea kila sehemu. Sasa kwa kujibu swali ambalo nimeulizwa kwa nini tunapitia mabadiliko ya chapa, ni kwamba tunabadilisha chapa yetu ili kuendana na maono yetu ya baadaye ya kutoa huduma bora zaidi kwa wateja wetu. Kama nilivyosema kwamba tunataka kuenea Afrika nzima.
Okay.
Hatutaki kuleta utofauti. Kwa hiyo chapa yetu mpya inaakisi dhamira yetu ya kuendeleza ile tunasema ni ubunifu, huduma bora na kuzingatia mahitaji ya wateja.
Yeah.
Tunayajua mahitaji ya wateja wetu, hasa hasa yale mabadiliko ya kidijitali.
Ndio.
Sasa hivi bwana unahitaji kwenda nchi nyingine, unahitaji kwenda Nigeria, unahitaji kwenda Komoro. Ukifika kule unahitaji utumiwe pesa au unahitaji kutuma pesa. Sasa kama mitandao ni tofauti tofauti, unaona jinsi gani unavyoweza kupata shida.
Okay.
Ninatuma vipi pesa Tanzania ama ninatuma vipi pesa wapi? Togo. Lakini kama Yas iko Nigeria, Yas iko Togo, Yas iko Komoro, Yas iko Madagascar, una haja gani ya kuhangaika?
Hauhangaika kaka.
Unapita mule mule brother.
Yeah.
Yeah, yes.
Kwa ni kusema kwamba ni ajenda ya kuiunganisha Afrika kidigitali.
Kabisa.
Nice.
Yaani tunaiweka Afrika kuwa moja alafu tunakuwa kwenye mtandao mmoja.
Yeah.
That's good news.
Enjoy brother.
Unafika kule ngoja nichomoe line, ngoja sijui ni download app nyingine nifanye miamala.
Hauchomoi.
Wewe unaambia nitumie tu kwa Yasi.
Tuma tu. Sasa hivi uchomoi line.
Wewe unasikia, Mama Amina, tuma tumu. Weka na ya kutolea.
Na ya kutolea bado ipo.
Kubadilika kwa chapa kutoka Tigo kuja Yas na Mixx by Yas kuna ninufaishaje mimi kama mteja?
Kutolea bado ipo. Yes. Kwanza kabisa utakachonufaika wewe mteja, tunasema kwamba hamna kwanza mabadiliko yale ya ndani tuseme.
Okay.
Wewe labda ulikuwa unatumia Tigo Pesa, si ndio?
Okay.
Lakini saa hizi tunakuambia unatumia Mixx by Yas au Mix kwa nini? Mix kwa Yas. Tunasema kwamba tunaenda kuongeza ubunifu. Hapo sasa we mteja unaangalia unanufaika vipi? Tunaongeza nini? Ubunifu.
Ubunifu.
Ubunifu tunaongeza ni kwamba tulikuwa tunapata tabu maybe kufanya roaming. Umeona?
Okay.
Kufanya roaming. Unataka kwenda nchi nyingine inabidi ufanye roaming. Yes, roaming itakuwepo lakini sio kama ya kipindi kile ya sisi kwenda kutafuta roaming kwa mtandao mwingine. Sasa hivi roaming ni Yas kwa Yas.
Okay. Okay.
Umenielewa eh?
Umebaki mule mule.
Aha, unabaki mule mule. Lakini faida nyingine ni kwamba unaiona chapa yetu jinsi ilivyo eh?
Yeah, sure.
Ina hitaji la wateja wetu. Wateja wanahitaji kitu kinachong'aa, wateja wanahitaji kitu kinachovutia, lakini pia wateja huwa hawahitaji mambo mengi. Kwa hiyo hii logo yetu haina mambo mengi.
Sure.
Okay.
Lakini kwa ufupi tu ni kwamba huduma zetu zimebaki vile vile isipokuwa zimeongezeka zaidi.
Kwa kupitia hii brand yetu mpya ya Yas, Tumekuja na ofa ambayo tunampatia mteja wetu dakika 10 za kuongea kuanzia saa 11 asubuhi mpaka saa 1:30 asubuhi. Na hii haihitaji kujiunga, ni inawekwa tu yenyewe. Na ni kwa wateja wetu wa prepaid, wale ambao wananunua ndo wanapata huduma, tukiachana na wale wa malipo ya baada.
Okay.
Yes. Kwa hiyo mteja hana haja ya kujiunga, kifurushi, I mean dakika zinawekwa tu zenyewe direct. Ikifika saa 11, saa 1:30 zina expire. Dakika 10. Na ni kwa Yas kwa Yas, sio mitandao mingine, ni Yas kwa Yas. Yes.